Mwanamichezo wa Rick Media, karibu sana. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Juma Koba. Tunazungumza michezo, niko na shabiki wa Simba Mandala ambaye niko naye hapa, nataka tuzungumze story kidogo, hususan kipindi hiki ambacho vilabu vingi vimeshafanya usajili, lakini tunafahamu michezo ile rasmi karibia inaanza. Young Africans, Simba, Singida Black Stars, Azam anaenda kuiwakilisha Tanzania kimataifa, lakini msimu wa ngao ya jamii unakaribia. Mandala yuko hapa, usajili ambao umeshafanywa na klabu yake ya Simba ameridhishwa. Bwana, leo ni tarehe 14 ya Agasti. Amezaliwa mwanachama leo wa Simba, mtu wa Simba kwelikweli, David Kaisile.
Sile.
Kaisile kazaliwa leo bwana.
Najua.
Leo yule ni mwanachama wa Simba, lakini ni mwanafamilia pia wa Rick Media. Mara kadhaa tumekuwa tukifanya naye hapa mahojiano. Kwa hiyo bwana, tumtakie heri yake ya siku ya kuzaliwa. Bwana, uko vizuri?
Ya mimi niko vizuri. Kaisile ni mtu na nusu. Jitu la mtu kwanza limepanda hewani liko hivi. Ana miaka mingapi sasa hivi? Kaisile 70 ni. Inacheza kwenye 70 70.
Inacheza kwenye 70 70.
70 jitu la mtumba.
Sawa bwana, kazaliwa leo bwana.
Ya na Mungu azidi kumbariki, kumsaidia na kumuongoza afanye kazi zake vizuri.
Ni.
Maisha ndo haya tunaishi.
Maisha yaendelee. Bwana sawa, mnyama Simba yuko kambini kule Misri.
Maisha.
Anafanya maandalizi, sajili ambazo anazifanya. Mandala, usajili ambao umefanywa na mnyama mpaka Simba sasa hivi, mnyama Simba mpaka sasa hivi, umeridhika?
Yaani alivyokuja Soa tu basi. Basi. Yaani kitendo cha kutua Soa tu basi. Unajua Simba kila siku mimi naimba wimbo, hata wewe nakwambiaga mdogo wangu. Tukiwa KMC, tukiwa tunaangalia mechi, nikijaga kufanya interview, nakwambia shida ya Simba ni namba 9. Basi
Kuwepo akina Dese Mukwala.
nisikilize, shida ya Simba ni namba 9. Ukirudi shida nyingine kidogo upande wa namba 10, ndio Simba ilikuwa na shida hiyo, kwamba namba 10 yupo lakini hatupi kile kitu ambacho tulizoea maisha yetu. Namba 9 wapo lakini hatupi vile vitu ambavyo sisi tunavyovitaka. Ndio ilikuwa shida ya Simba. Kwa hiyo kunisajilia Soa tu, mimi nikasema basi. Yaani Simba atamsajili nani tena hapo, shughuli imeisha.
Lakini watu wanasema Soa hana nidhamu.
Of course inawezekana asiwe na nidhamu kwa upande wao jinsi wanavyomuona Soa, lakini kwa mimi ninavyoamini kwamba mchezaji kupewa kadi nyekundu sio kutokuwa na nidhamu.
Baka alishawahi kupewa.
Wachezaji wengi wanapewa kadi nyekundu. Wachezaji wengi wanapewa kadi nyekundu. Mimi naamini mchezaji kutokuwa na nidhamu, kutukana makocha, kutukana marefa, kupiga watu uwanjani, kutolewa sabu, kuondoka kama Bernard Morrison, ile ndio unaweza kusema mchezaji ana nini? Nidhamu. Lakini mchezaji kupewa kadi nyekundu, kufanya matukio, kwa kumbuka mchezaji yeye ni binadamu, anakuwa na pressure, kuna muda anakuwa na hasira, ni vitu vya kawaida. Hata wachezaji wengine tunaona sometimes wanakuwa na hasira, wanafanya vitu vya hasira uwanjani. Hiyo vitu vinatokea, sio sababu ya kuwa na nidhamu. Ila hawa watu wanaosema alikuwa na nidhamu wameshindwa kumchukua.
Wao wenyewe wameshindwa.
Wameshindwa kumchukua. We Mwigulu baba, Mungu akubariki Mwigulu kutuletea mtu sisi. Soa ana thamani ya bilioni 7.9. Bilioni 7. Mwigulu anautakia mema mpira Tanzania. Alisema naenda kuchukua mchezaji mwenye quality ya kucheza Man City striker. Ana uwezo wa kucheza Liverpool. Kipindi Mwigulu anaenda kumfuata Soa huko alipomtoa, kulikuwa kuna competition baina ya Mwigulu na Liverpool, wanamtaka Soa. Hiyo kodi ni hamwezi kujua. Mwigulu kamnunua Soa bilioni 6 kumleta Tanzania ili aje acheze hivi vilabu kuokoa mpira Tanzania. Na main target yake aende acheze Yanga yule Soa. Katika bilioni 6 nilomnunua mimi Soa, nirudishieni nauli angalau bilioni 1 niwape, kama nawapa bure. Yanga wameshindwa kutoa bilioni 1, wanaleta mazoeo ndugu. Mwigulu kamua kae mezani na tajiri. Njoo tukae mezani hapa. Nige tu hela nauli umchukue Soa. Tumepewa kweli.
Kwa mmetoa nauli tu.
Tumetoa tu nauli bilioni 1.
Mheshimiwa bwana, achukua nauli tu mheshimiwa.
Nauli tu baba. Kama amemchukua kwa bilioni 6, sisi tumempa bilioni 1, si nauli tu hiyo. Tumetoa nauli. Yanga ameshindwa kutoa hata nauli kumpa Mwigulu.
Lakini Yanga, wewe Yanga, unadhani Yanga inaweza kukosa bilioni?
Bilioni, shida kutoa hela ndugu yangu, acheni yao maandiko hayo kwenye makaratasi yale. Si bilioni 21. Baba, bilioni hela ndefu kumsajili mchezaji na ndio maana ukiangalia hata watu waliowajia juu Yanga baada ya Clement Mzize kutakiwa kwa bilioni 2, kwa sababu bilioni ni hela kubwa. Yanga wamemshindwa kumchukua Soa kwa sababu Mwigulu alitaka nauli arudishiwe.
Tu yeye alimsajili kwa bilioni 6, nigieni bilioni 1 tu nauli, mumchukua ameshindwa. Tajiri kamchukua toa bilioni 1 nauli, tumepewa sisi yule. Kwa bilioni 6 utoe bilioni 1 kama tumepewa bure. Ndio maana sisi tuna akili. Sisi sio tumepewa.
Mmepewa bure.
Sio bure, tumetoa nauli bilioni 1.
Kwa Mandala, unaniambia msimu huu Simba mpaka sasa hivi usajili ambao wamefanya umeridhika na una uhakika msimu ujao patawaka moto hapo.
Namba 10 Miami yupo nyuma. Captain South Africa hapo.
Maema.
Baba nani?
Maema.
Yule Neema. Baba yule Neema.
Neo Maema.
Wewe sikiliza. Namba 10 ya Simba. Namba 10 captain wa South Africa, timu ya taifa. Haijawahi kutokea. Wewe ushawahi kuniambia mwaka gani imetokea?
Kwamba
Unaenda South Africa, unaenda kumchukua kapteni wa timu ya taifa South Africa, unamleta Simba Sport Club, anakuja kuchezea namba 10, kapteni wa timu ya taifa.
lakini simepewa kwa mkopo.
Mkopo unajua bei gani? Mamelodi. Kuna mkopo wa kununua unajua? Mkopo peke yake milioni 700 huo mkopo.
Mkopo?
Milioni 700.
Mkopo.
Yaani Mamelodi ametuambia huyu Maema ili ni tuwape kwa kuwauzia bilioni 4. Tukitaka tuwakopeshe mtupe milioni 700 mlipe kwa mwezi milioni 70. Hiyo siri nyinyi mnajua nini?
Kwa mnyama analipa, atamlipa kwa mwezi.
Yaani msimu huu tulichopanga, yani msimu huu tulichopanga. Simba msimu huu tulichopanga sisi kama wana Simba, tuwe na kikosi cha bilioni 21 uwanjani ndani ya pitch Simba.
Lakini wapinzani wenu Yanga wamejiweka vizuri.
Yupi? Ndugu yangu, wachezaji wagonjwa. Yanga akikaa huku na huku akifanya mazoezi yao KMC huku na huku. Usimkabe yule, usimkabe Doumbia. Wachezaji wagonjwa katika msimu Yanga amesajili wachezaji wabovu msimu huu.
Ah, bwana. Yule Dumbia mbovu.
Nakwambia sosi, miaka mitatu hii iliyopita katika msimu Yanga amesajili wachezaji wagonjwa, wabovu, wanaumwa msimu huu.
Conte mlimtaka nyinyi.
Wagonjwa sio sisi, au mmetufananisha tukumtaka si Conte.
Conte hamkumtaka.
Sio sisi. Sio Simba, hatujawahi kumtaka Conte, hatujawahi kumtaka Doumbia, hatujawahi kumtaka mchezaji wowote wale wagonjwa. Si hatuwezi kutaka wachezaji wagonjwa.
Ekuwa hamkumtaka.
Wote hamna mchezaji wa kuja kucheza, hamna mchezaji wenye CV wenye quality ya kucheza Simba Sport Club.
Kama timu inasajili mchezaji captain wa South Africa.
Tumchukue kuwa
Unasemaje?
kama tumeweza kumchukua mchezaji team captain wa South Africa, kuna kitu nataka nikwambie. Tumemwacha captain wa Simba Sport Club, tumesajili captain wa timu ya taifa South Africa.
Alafu mkamsajili nani?
Hebu naelewa kitu. Tumeacha captain wa Simba ambao Zimbwe Junior, tumeleta captain wa timu ya taifa South Africa, katua pale Msimbazi. Alafu tunaambia nyinyi mnasemaje? Mnataka nini? Mnasemaje? Hiyo Simba. Sisi huu msimu umemwona yule Soa. Soa alivyokuja Simba, mimi mpaka sasa hivi nawaza hiyo dabi ya tarehe ngapi tunakuja kucheza ufunguzi wa ligi. Yanga watamkaba na beki gani Soa? Nani yupo kumkaba Soa pale Yanga? Nitajie.
Akina Baka wapi?
Baka amkabe Soa. Bwana basi ala nini?
Akina Jobu wapi?
Jobu amkabe Soa. Jobu. Nani taja mwingine? Zimbwe. Zimbwe tulicheza sisi Simba na Singida, Zimbwe beki. Tulikufa ngapi? Unamjua Soa, unamsikia? Mashine, the Black Lion Soa, international football striker. Yaani yule ana uwezo wa kucheza Man City, Mbappe bench, anakaa nani wanaitwa huyu?
Haaland.
Haaland bench. Yule Soa anaenda Man City, Haaland bench. Hiyo Simba msimu huu.
Wapinzani wenu jana wamesafiri wameenda Rwanda.
Ah, kujishushia heshima. Yaani heshima imeshuka. Heshima imeshuka.
Paka
Na mpaka nakosea. Usikiliza. Kwa level ya Simba na Yanga huwezi kujenga urafiki na timu za Rwanda.
Kwa nini?
Rwanda timu mpira wao umeshuka. Sisi Simba nafasi ya 5. Haya leo hii tukajenga urafiki na nani wanaitwa nani wanaocheza na Yanga?
Tanga.
Wale wanaitwaje wanaocheza nao Yanga? Lion si Lion.
Zalan.
Sasa Lion wanaenda kucheza nao Yanga Rwanda.
Lion Sport, Lion Sport.
Haya tukae nao watatushauri nini sisi wa Lion? Watatushauri nini wale?
Lion Sport.
Sasa hata tunakaa tunashauriana, watatuambia nini sisi?
Lakini mshawahi kucheza nao Simba Day?
Sasa kipindiko nyesi wenyewe tuko loko, sasa hivi tuko high standard. Kipindiko tuko loko, tuko nao sawa hivi. Sasa hivi tuko high standard, nafasi ya 5 Afrika. Yaani sisi timu ya kuomba ushauri Mamelodi, kama tumeenda kuongea na Mamelodi ametukopesha wachezaji. Everton ndio watu wa kuongea nao sisi ambao tunao katika mkataba mmoja. Tunaweza tukazungumza akatushauri.
National, tunaweza tukakae nao tukazungumza. Hatuwezi sisi tutoke tukajadili na APR, tunaenda kujadili nini na APR? Tukae tunaongea APR, eti mechi ya kirafiki. Sisi tumetoa proposal na hizo timu za Afrika Magharibi, sio APR, sio nani nani. Zote tujasoma proposal za, hatutaki sisi, hatuendi.
Hata kufungua email hamna.
Hatufungui. Sisi hatufungui, hatujaenda kufungua na hatutaki kwenda kucheza nao. Wanatuziba kwa sababu tukienda kucheza nao, unaenda kucheza na APR wanakufundisha nini? Sikiliza.
Hamna hata mchezaji unaweza kusajili pale.
Simba tushabadilika, tupo katika mfumo wa maisha mapya. Maisha ni mengine. This is another life of Simba Sport Club. Sio maisha yale mnaozoea nyinyi. Mdogo.
Kwa jamaa wamejishushia, wamejivunja, wamejivunjia.
Hazi kubwa sana. Wamejivunjia heshima kubwa, wamejivunjia Yanga heshima kubwa. Atakuwa ajitafakari.
Kwa nini?
Wewe unaendaje kucheza na nini? Unaenda Rwanda afu unajisifu. Rwanda? Sasa kwani hawajaona Mtibwa hapo? Yaani ile timu ile ina tofauti gani na Kagera Sugar?
Kwamba Rayon Sport sawa sawa na Mtibwa. Rayon Sport tofauti na
Hayo haya nitajua tofauti gani? Blaza, usidharau mpira Tanzania umekuwa. Baba, mpira Tanzania umekuwa. Hizi timu unazoziona ndogo sasa hivi wachezaji wanazitolea macho, Singida ina wachezaji wakubwa. Hizi timu unazoziona sijui Tabora United ina wachezaji wakubwa, hizi timu kubwa sasa hivi. Baba, hizo Lion Sports sijui nini zote ndogo kwa hizi timu. Sisi mpira wetu umekuwa ni heshima, ni kujishushia heshima kwenda kucheza Rwanda, eti kwenda kucheza mechi ya kirafiki. Yaani mnapanda na ndege mnaenda Rwanda kucheza mechi ya kirafiki. Ni kujishushia heshima.
bora hata Rayon Sport wakikuja Tanzania.
Mola mara mia angekuja Tanzania, Yanga kuja KMC, sio kwa Mkapa angetia aibu nchi. Bwana angekuja hapo KMC akacheza kama mazoezi kuliko kujisumbua kwenda kule.
Umesikitika sana.
Yaani leo imeniuma, yaani Yanga anadhalilisha taifa sana sana, Yanga anadhalilisha taifa. Imeniuma. Yaani mimi siwezi kufumba macho, ni kweli nawaambia ukweli. Imetua.
Bwana, juzi tuliona kwenye peji ya Young Africans walichangia CCM milioni 100. Nilipitia comment kidogo za mashabiki. Ninaona kama mashabiki wamejaa, wamekasirika vibaya mno. Wale mashabiki wapuuzwe au wana hoja?
Dogo wangu, angoja kidogo nitumie ufundi hapo. Hapo ufundi.
Hapo unataka utumie?
Ufundi.
Kwa nini utumie ufundi?
Hapa lazima nitumie ufundi. Nako umegusa sehemu mbaya. Ili uonekane confidence yako kwenye uelewa wako upoje, au expansion of knowledge yako ipo vipi. Lazima maswali kama hayo yajibu. Usionekane mlopokaji.
Lazima uyajibu.
Maswali kama hayo hutakiwi kuyakwepa.
Au unataka nikufungulie kwenye page kidogo usome comment?
No, lazima uyajibu.
Au wewe umesoma comment eh?
Sikiliza, unapoongelea Simba Yanga, unaongelea ni vilabu vya mpira, si ndio? Unapoongelea Yanga, unapoongelea Simba, kuna mashabiki itikadi aina tofauti tofauti. Yaani Yanga au Simba kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna wapagani. Yanga au Simba kuna Chadema, CCM, CUF, si ndio? Kwa hiyo kuna engo fulani viongozi wa Yanga wameitumia, sio kwa ubaya. Si usicheke, itabidi tutumie confidence, sio kwa ubaya.
Mimi sicheki. Inabidi tutoe confidence eh?
Itabidi hapa tutumie knowledge, sio kwa ubaya. Yanga alichokifanya sio kwa ubaya, viongozi wa Yanga kuchangia chama tawala, kwa sababu unapongelea chama tawala ni CCM, usicheke, ni CCM.
Sicheki, ndio.
Lakini unapochangia chama tawala, kumbuka hii nchi au Simba na Yanga haina CCM peke yake, mashabiki na wanachama, ina Chadema, ina CUF.
Ndio.
Kuna engo nzuri angetumia viongozi wa Yanga, ingekuwa nzuri beta. Engo gani? Kama unakumbuka vitu viwili vilifanyika. GSM katoa, karibu GSM katoa bilioni 10, Yanga ametoa milioni 100. Kama una akili timamu, wa mashabiki wa Yanga wana mind milioni 100 sio bilioni 10. Kwa sababu bilioni 10 katoa mtu personal, sio club.
Ndio. Ya kwake.
Tafsiri yake nini? Haukatazi mtu binafsi kuwa na chama chako wewe mwenyewe au dini yako. Ila iko chama chako sikilete ndani ya timu, si ndio? Ndio tafsiri yake. Hata engineer alienda kugombea ubunge kupitia tiketi ya CCM, si ndio? Hamna shabiki wa Yanga alokasirika yeye, lakini watu walichokasirika kwamba Yanga imechangia CCM milioni 100.
Tofali la ubingwa.
Acha tofauti, tuache kwa tuache ushabiki. Hiko kitu watu ndio wamekasirika kwa sababu Yanga haina mashabiki wa CCM peke yake, na washabiki wa Yanga, wa Chadema na vyama vingine tofauti. Hii hata viongozi wangu wa Simba na Wasi, kama itatokea tunahitaji sisi tuchangie katika hivi vyama vya kisiasa, iwe CCM, iwe Chadema, iwe nini, tutafute njia nyingine ili wasije wakakwaza mashabiki na wanachama, kwa sababu tunapoongelea hivi vilabu ni vilabu vya wote, yaani Chadema, CCM, CUF, sijui nani, wote wapo Simba na Yanga. Kwa hiyo ili watu wasikwazike, kama tutataka tuchangie chama chochote, ateuliwe kiongozi akachangie kama yeye binafsi.
Yaani aende yeye kama yeye bwana, labda Mo Dewji kachangia CCM milioni 100, au Mo Dewji kachangia Chadema milioni 100, au Mo Dewji kachangia Chauma milioni 100, au Mangungu aende, si ndio?
Au Mangungu.
Yeye avae usikae kama yeye. Tukiongea swala la klabu, klabu inatakiwa ichangie upande wa serikali. Nyinyi mnashindwa kuelewa. Umemwona rais wa nchi alivyo? Rais anasimama pande mbili. Unapokuja kwenye swala la nchi ni rais wa nchi, yani rais wa wote, rais wa Chadema yule yule, rais wa NCCR ndio rais wa nchi. Linapokuja upande wa chama anakuwa mwenyekiti, sio rais, si ndio? Kwa hiyo Yanga kama alitoa ile milioni 100 kwenda kuchangia serikali, ama mtu angeongea. Labda Yanga ametoa milioni 100 ikajenga hospitali, si ndio? Yanga ametoa milioni 100 ikajenga shule. Yanga ametoa milioni 100 ikajenga zahanati. Imeenda kuchangia nini? Serikali. Kwa sababu hata hizo ndege ambazo tunazoongelea kwamba Simba na Yanga wanapewa ndege, wanapewa ndege na serikali, sio Yanga, sio CCM, wala sio Chadema, wala sio CUF, si ndio? Serikali, ndege za serikali ndio zinatoa ndege kuzisupport timu. Kwa hata hizi timu watakuwa support serikali, sio chama. Ndio labda muwaelewe mashabiki wa Yanga ambao wanalalamika. Ila walichokifanya viongozi wa Yanga sio kwa ubaya, wamefanya ili mradi kwa sababu ni chama tawala, huwezi jua. Labda walifikiria kuna engo wao wameiwaza, huwezi kuwashtumu moja kwa moja. Hii na wasitu mashabiki wa Yanga wawe wapole, wasianze kunyoshana vidole, watulie, washikamane. Ni vitu vya kawaida katika maisha yetu na mpira wetu wa Tanzania.
Ah, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo usakata kesho mnyama naye kajitupe huko huko.
Kawaida sana. Kama wewe usishangae baba. Jombo kawaida.
Hapo umetumia utaalamu hapo. Mpaka jasho bwana, imada umeieleza mpaka jasho.
Au ushabiki zito. No. Sisi tupo kwa ajili ya football. Na sisi sisi ni wajumbe. Sisi ni wajumbe wa mpira. Kama mimi binafsi ni mjumbe wa Mzize, Clement Mzize, mimi mjumbe. Kwa hiyo hatuwezi kuona mpira watu wanalalamika kuhusu mpira, si tupo. Hata ikitokea Yanga kuna mvurugano, si kazi yetu kuleta utulivu. Kwa hiyo sisi tumechungulia, kama mimi mjumbe wa mpira, nikachungulia ndani ya Yanga nikaona kuna usalama sasa hivi, kelele nyingi. Kwa hiyo lazima tuingilie kati, tuwape elimu.
Kama nyinyi tulieni, mambo ya kawaida hayo.
Tulieni, haya mambo ya kawaida. Wana Yanga makelele ya nini, vitu vya kawaida hivi. Kaeni chini mdiscuss, maisha yaendelee. Msianze kunyoshana vidole. Haya maisha yetu si ndio mpira wetu kwa hivyo. Wewe unasemaje? Watakaoje na hoja yako si ni na nini, vitu vya kawaida.
Dabi ya Yesu unaona ilivyochezwa? Dabi ya Yesu.
Adabi si mwana ilivyokuja kuja ile pupu limepigwa Simba kafa watu hawa hapa. Fresh ndio maisha yetu. Sasa tusianze tena oh. Sisi kama wajumbe hatutaki hayo mambo.
Vile vile dabi ilivyomalizwa ndo na hili limalizwa.
Hivyo hivyo liishe. Hivyo hivyo kama dabi ilivyoisha na hili liishe.
Kwamba
Maisha yaendelee, tusubiri dabi mpya.
hamna kusema
Hatutaki. Hamna mtu aliyokosea hapa.
kama babu hakuna kosa lililofanyika kwenye dabi.
Hakuna kosa hapa, kuna kosa liko hapo, unaona kuna kosa hapa. Hamna chochote.
Kwa hiyo unasema umeupiga mwingi.
Sio kama ameupiga mwingi. Sisi wajumbe kurekebisha, kuweka mambo sawa, tunatafuta uwiano. Kwa hiyo sasa hivi vijana, kelele si hatutaki. Mambo yameisha.
Timu zimeshasajili.
Nunueni tofali la ubingwa, sajilini wachezaji wenu wabovu, tukutane dabi afu muone show.
Ah, kumbe tofali la ubingwa endelee kununua.
Sasa wani wasinunue? Na mimi sinunui, japo nimeahidi nitanunua. Sinunui.
Wewe bwana ulisema Faisal asipocheza Simba unanunua tofali la ubingwa.
Sinunui. Nani anunue? Sinunui.
Wewe si uliahidi mwenyewe?
Hamna. Kwani first time nimekwambia? Kwani unajua kwani first time hajaja Simba? Kwa sababu unajua.
Simeshindwa kutoa hela bilioni 2.5.
Mashabiki sisi tulimtaka Faisal, mapenzi yetu kutoka moyo wetu. Moyo wetu ulitaka Faisal ndo aje Simba.
Ah, sio mwalimu.
Nisikilize mashabiki. Kumbuka kikosi cha Simba msimu huu kapewa mwalimu achague wachezaji, atafute wachezaji bora. Sasa wewe kama mwandishi vaa viatu vya Fadlu sasa. Mimi shabiki na mapenzi. Nasema mapenzi yetu kweli Faisal. Wewe Fadlu usajili wachezaji. Una Feitoto, una ule South Africa kapteni. Waeke hapo chague na kutajia sifa. Feitoto anacheza Azam. Yule anacheza Mamelodi. Feitoto anacheza timu ya taifa Tanzania. Yule timu ya taifa ya South Africa kapteni. Feitoto klabu bingwa anaenda wanachungulia anatoka na Azamu yake.
Shirikisho na nini?
Yule klabu bingwa anaenda hadi finali na kulichukua kombe.
Hadi wewe ndio kocha.
Wewe ndio kocha utachagua unataka namba 10 gani? Unaondoka na nani? Sio mimi. Wewe sasa hapo.
Ndio kocha.
Wewe ndio mwandishi, wewe kocha sasa. Umekoa wawili hapo, una Fei hapo, una huyu hapa.
Neo Maema.
Neo Maema. Chagua, tumia utaalamu, acha ushabiki. Mashabiki sisi tunamtaka Fei ujue muda huo. Fei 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 Fei.
Mmekasirika.
Wewe unataka utumie utaalamu, una Fei afu una nani Neema, mimi namtaka Neema, unaye.
Neo Maema.
Chagua. Fei anacheza Azam baba. Fei anacheza Tanzania. Fei Toto timu yake Azam wakienda kucheza kimataifa wanachungulia wanatoka.
Alafu na Neo Maema.
Nafasi ya Afrika Azam nafasi si ya 70 na Neo Neema samfuatilie details zake. Picha linaanza anacheza Mamelodi. Mamelodi inacheza mpaka finali akafu na kuchukua ubingwa.
Captain wa timu.
Captain wa timu ya taifa South Africa. Nafasi ya ubora namba 2 Afrika. Wewe ndo Fado, sasa mchukue moyo unamchukua nani? Wewe Fado sio mjinga.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Fado sio mjinga wewe. Poa.